Unaweza niita Katelo ama unaweza niita kwako. Na ukiona nikijidai ujue nimejikopa. Si mlikuwa mnaniambia niwapeleke na ring niletee msanii moja ngori. Leo nimeletea msanii moja ngori anaitwa Brama Deliko Boy. Wacha acheze na sisi. Kabla aanze wacha nipite na wawili watatu. Wacha nipite na Grace Mama Keloga na kiwa Gedho. Alafu si wacha niwapeleke kwake.
Rama the little boy, dance I think I do it again. Me did a pass through mountains, the valleys and the sea. Yeah, me never seen a friend like you. It's another full force music. Attention, hizi ni zangu ma credentials. Maisha yangu mimi nikiwa ghetto, vitu noma nilifanya bila tension, lakini Yesu kanipa loving na affection. Attention, attention, nipe sikio mimi naomba attention. Attention, attention, nipe sikio mimi naomba attention. It's for the things that me did in the past. Kanisamehe kanifanya wake sana, nikarejea kanifunza yake verse. Kanifunza yake verse. It's for the things that me did in the past. Kanisamehe kanifanya wake sana, nikarejea kanifunza yake verse. Kanifunza yake verse. Me did a pass through mountains, the valleys and the seas. The valleys and the seas. Me never seen a friend like you. Me never seen a friend like you. Friend like Jesus. Me did a pass through mountains, the valleys and the seas. The valleys and the seas. Me never seen a friend like you. Me never seen a friend like you. Friend like Jesus. Yeah, me never woulda make it in a life. The first time me breathe, the first time in a life, me coulda never see, me coulda never be in a big me size, me coulda never be. Who's walking over the waters? Who's making signs and wonders? In Jesus Christ, everything is possible. But the things that me did in the past, kanisamehe kanifanya wake sana, nikarejea kanifunza yake verse, kanifunza yake verse. But the things that me did in the past, kanisamehe kanifanya wake sana, nikarejea kanifunza yake verse, kanifunza yake verse. Me did a pass through mountains, the valleys and the seas, the valleys and the seas. Me never seen a friend like you, me never seen a friend like you, friend like Jesus. Me did a pass through mountains, the valleys and the seas, the valleys and the seas. Me never seen a friend like you, me never seen a friend like you, never seen a friend like Jesus. Who's walking over the water, over the water, in Jesus Christ. Who's walking over the waters? Who's making signs and wonders? In Jesus.
Tuko kwenye Favron Beats Entertainment na leo tuko na msanii wetu hapa.
Yeah, man. Yeah, man. Brama the little boy. Yeah.
Yeah, and for me I'm Tina.
Okay, pleasure.
Yeah.
Yeah.
Unaweza tufollow kwenye Facebook Mgenje
Okay.
Roho Safi na YouTube mnaweza tufollow kwenye CHAMPEMEDIA.
Okay. Okay.
So leo tungetaka huu msanii wetu atuambie, okay, hiyo ndio jina usanii ama kuna jina ingine ningetaka kutuambia?
Mana Badman Brama, as in unaweza niita tu Brama, but I got my own tags. Unaweza niita Brama the little boy ama Mana Badman Brama. Si unajua tu lazima wasanii tuko na tag zetu za kushtua shtua wale wa mafans hapo nje. Lakini hiyo ndio jina yangu Brama.
Oh.
Yeah.
Okay, talking about your song. Unaweza tuelezea your first song inaelezea nini ama about the idea?
Oh, ngoma zote zenye nimefanya musically ama kutoka mali nilianza ama zenye nimetoa of late?
Yeah. Okay. Yeah. Enye unatambua ni gani? Ama ni zote?
Zote tu ziko tu sawa, ziko sawa.
Okay.
Yeah.
Sasa tuseme your first song.
Oh, my first song.
Yeah, where did you get the idea?
First song imekuwa ikiongelelea music journey yangu chini ya maji tu, ni vile watu, okay, I don't know kama I think kila mtu ako na story yake ya to tell yenye anaweza ambiana. So song yangu ya kwanza nimepitia a lot of shit sana kwa industry. Industry ya Kenya ni ngumu sana, especially kama una fans au una connections, una get, ni ngumu sana.
Yeah, inaeleweka.
So nimepitia a lot of shit, nimeibiwa do, nimelipa video, nimeibiwa, nimefanya audio, Vibaya, as in a lot of things zimekuwa zikiendelea sana zenye hazikuwa zinanibamba. So one day nikatulia hivi kimungumungu tu, unajua sometimes music inakaa mingi, unajikutanga tu unaimba hata kama unatembea. So nikapata this idea so nilikuwa depressed sana, so then nikaona enyewe God amenitoa mbali, hata zile projects zenye nimefanya God amenitoa far, so all the way amekuwa na mimi. So my first project ilikuwa inaitwa Friend Like You. Friend Like You inaongelelea Jesus. Back then nilikuwa gospel artist, kama naweza jidescribe back then. Yeah, so nilitaka kushukuru Mungu for the far that he has taken me. So nikasema I've traveled through the valleys and the mountains, nini nini and stuff.
Yeah.
Sijaiona friend kama Jesus. So hiyo ndio ilikuwa idea yangu. Zile vitu zenye nimepitia ni vitu pia I guess pia wewe umepitia kwa life yako, kuna vitu mob zenye umepitia, so unaweza relate.
Yeah.
Yeah.
By
Yani all in all, after all this shit, nini nini, kupitia kustruggle nini nini and stuff, ni God. So utaipata friend better kuliko Jesus.
Yeah, hiyo ni poa.
Yeah.
Yeah, so far umefanya projects kama ngapi?
Okay, in total nimefanya almost like 20 songs. Lakini zenye nimerelease so far ni video mbili na audio moja, cause si unajua do ndio shida some kidogo, juu unajua Wakenya lazima wapatie video kali na unaweza pata ukispend more than 50K kwa video moja.
Naeleweka sasa ni kugumu. Yeah.
So hizi zingine na plan tu nda release pole pole, no rush.
Yeah.
Yeah.
Hizo projects zako ziko YouTube, ziko na video, kuna zenye ziko na video?
Mbili already ziko na video, ziko YouTube, Friend Like You na I Do It.
Zote ni gospel?
Yeah, zote ni gospel.
Oh.
Na kuna hiyo Washa Fire. Ya nilifanya na Mavo on the beat.
Oh.
Ilikuwa project kali sana. So wanaweza enda wasikize pia, mnaweza enda msikize, yeah.
Oh.
Na hope mtaipenda.
Okay.
Yeah.
Okay, projects zako umefanya, umepiga collabo ama tu ni wewe?
Okay, nikianza music, I started with this song inaitwa I Do It. So by then tulikuwa group, mi na dem fulani, alikuwa cousins wangu. So at that tender age nilikuwa na dream ya kuwa na group like Sauti Sol, nini nini and stuff.
Oh, oh, kukua kwa band.
Yeah, so tulikuwa ka group. Yeah, but haiku work out vile nilikuwa na expect, cause after the frustration nini and stuff niliquit music for one year.
By the way.
So nikirudi kwa music tulikuwa tushapata already na huyo dem. So nilirudi solo. So kurudi solo, I approached my friend Katelo. Si ni mabeshte ya close friend, so aka offer kuniekea intro hiyo song, cause pia alirelate na hiyo ngoma. So akaniekea intro na hiyo by then alikuwa na trend, so the song ilido poa for a start, for a new journey. Haikuwa mbaya vile, yeah.
Oh. Okay.
So my third project ya Washa Fire. Washa Fire was condemning the devil, the devil's work. So I think all the way imekuwa tu life yangu vitu napitia. So leo nikiamuka nipate mangori zimenikalia mbaya nini nini, naenda tuko down on my knees, naomba God, namwambia manzee shetani juu ashindwe and stuff. So musically kaidia kana come. So nikaenda nikarekodi hiyo song na Mavo, akafanya job yake fiti. Yeah, so na hope very soon nda release hiyo ngoma.
Yeah, we are waiting for it.
Okay.
Okay, so far venye umework na Fevron Beats, unaweza tueleza vile beats zao ziko?
Yeah. Hey, Fevron Beats is the best, I think. Ndio studio yenye nimework nayo sana for a long time. Na kuna producer anaitwa Aki Brian. Aki Brian, I wish people should go on YouTube and search his YouTube channel. Wasikie kazi yenye amefanya, amework na wasanii wengi wakubwa. Amework na Master VK, Kapi. Amework pia na mimi. So as in, he's a great artist. Na Favron Beats is the best.
Oh, okay.
Yeah.
So unaweza tuelezea about producer Brayo?
Brayo.
Yeah.
Brayo is just a cool guy.
Ni msee mwenye hawezi taka kukukosea. Ni msee mwenye ukienda kufanya work, ukiwork na yeye akikucheleweshea project manze you feel guilty. So I think he's a nice guy.
Okay.
Yeah.
What do you see in yourself as in future, tuseme like 3 to 4 years from now?
Yeah. First of all nilistart tu kama nilikuwa tu na passion ya music, so na believe 5 years from now I'll be great. I'll be great.
Yeah.
Najua nimemake a lot of change kutoka nianze music journey na nimelearn a lot of things cause sahi nafikiria vile ndakuwa not just a gospel artist but an artist. I don't wanna limit myself, so in 5 years najua nitakuwa great.
Okay, na unaweza encourage aje hawa wasanii wadogo wenye wanaingia kwa industry ya music as in
Yeah. Mi naweza washow wakuwe tu na aim yao yenye walianza nayo, wasiwahi sikiza mtu. Kama unajua unataka kufika mahali, focus, cause it doesn't matter ita take how long, but siku moja tu atafika. So the main thing ni ku pray na kutia bidii. That's all mi naweza advice.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Na wa respect to process.
Okay.
Yeah.
Unaweza tupea social media handles zako vile mafans wanaweza kupata?
Yeah, so on Instagram unaweza nipata at yobrama, yo_brama of single M. Then on YouTube, Yo Brama, and on Facebook, Brama the Little Boy. But soon ndachange kwa Yo Brama, so I think unaweza nipata tu, wanaweza nipata tu na Yo Brama.
Oh.
Yo Brama without H ama yo ya
Zote ama
mayo, ya
Facebook, IG, kila mahali.
everywhere. Yeah, kila mahali manze.
Yeah.
Yeah.
Okay. So si tumeshukuru.
Okay, nimeshukuru pia sana manze.
Yeah, thanks for having us.
Yeah. Shukran pia kwa kusupport young artists.
Poa, till next time.
Thank you, thank you.
Brahma the little boy. I dance, I sing, I do it again. Fire burn, fire burn, Holy Ghost fire burn, Holy Ghost fire burn, fire burn. What a thing, what a thing, what a thing. Anadai nimfuate sidai. Nasema zi, mi nasema zi. Nikienda right left anifuati mi. Mi never seen a coward like him Satan. Njaro zake plans never works for me. Anytime I pray, he must shiver. Wiser than the winter, he ma trembling. Me never wanna be a sinner. Forever, forever me go be a winner. Holy Spirit, take over the place. Give me the light, ndo ni washe hiyo flame. Washa hiyo flame, washa hiyo flame. Give me the light, ndo ni washe hiyo flame. Washa hiyo flame, washa hiyo flame. Give me the light, ndo ni washe hiyo flame. Washa fire, washa washa fire. Washa fire, washa washa fire. Washa fire, washa washa fire. Holy Spirit, washa washa fire. Washa fire, washa washa fire. Washa fire, washa washa fire. Washa fire, washa washa fire. Holy Spirit, washa washa fire. Kodi fire cricket zima moto. They never will come leo ni kumoto.